Mimi naanza leo, nataka kutetea president. Naona watu wengine wanakuja hapa ati pesa imepotea, pesa imepotea, na wajui mwenye amekula pesa ni Oburu na ule Wanga. Nyinyi mnasumbua president bwana, mnasumbua president. Sasa pesa yenye Oburu anatembea nayo anatoa wapi? Si president anampea? Alafu unasema ati pesa imepotea kwa judiciary. Ati pesa imepotea kwa judiciary na president akifika Siaya mpaka watengeneze ground. Ground inatengenezwa na pesa, sio mkono. Wanga akitoka huko kuenda Migori, pesa. Sasa
Ah, swali. Bwana Ruto ya Sifuna anatoa wapi?
kwa nini hawa unawapea wanijibu na wengine unasema Speaker bwana, protect me, protect me. Speaker, protect me. Mbona huyu unampea nafasi na ule alikataa?
Asante sana Mr. Speaker. Mimi mwenye kwa furaha amesema Oburu hana pesa, Mr. Speaker. Ningependa kumuuliza Oburu amefanya kwa serikali miaka ngapi? Asante sana Mr. Speaker.
Nimjibu. Mr. Speaker, simama hapa Speaker bwana. Mr. Speaker, Oburu amefanya kwa serikali hiyo miaka yote, na ripoti inasema juzi ndiye alibaiwa gari. Juzi tu ndiye alibaiwa gari. Kwani pesa yake alikuwa anapeleka wapi? Hiyo ndio swali yangu. Mr. Speaker, na mimi leo na defend Ruto. Hakuna vile mnasumbua Ruto ati pesa imepotea kwa judiciary na watu wa kutoka Luo Nyanza ndio wanakula Ruto. Ruto, pea hao pesa wakisema nini? Toa pesa kwa SHA, peleka Siaya. Watu wakule. Wanakusumbua hapa kila siku ati pesa imepotea. Na hao ndio wanakula, wakienda rally wanataka pesa. Wakienda wapi wanataka Ruto toa kitu. Ruto atoe wapi? Toa kwa judiciary, patie Oburu apange watu wake. Asante. Naenda kwa hii mada ya pili. Mimi leo nashukuru sana. Kwa sababu gani? Unajua mimi saa hii, mimi Yesu lawyer, nikikufa mtoto wangu ndio anachukua hii viatu na hii longe. Sio mtu anatoka from nowhere ati anataka vitu za Raila Amolo Odinga. Winnie, saa hii tembea na magoons. Ukiona huyo mzee anasema ati weka mawe, mbio, mbio, mbio. Winnie, ukiona gari yoyote hapo hapa hii ama hapo job, ukiona mwenye anatembea hivi, mbio. Hatutaki mchezo. Kila mtu anatafutia mtoto wake, kila mtu anatafutia familia yake. Vitu yenye Raila ameshatengeneza, ati mtu anatoka from nowhere anataka kuchukua, hatutakubali bwana, hatutakubali. Na hata mimi nimekubali kukua guni ya Ruto Winnie. Nikiona mzee hivi tu na hivyo hiyo tu. Mr. Speaker, mimi nasema Winnie walifanya vizuri sana, na mimi naenda kwa mada ya mwisho, na mimi natoka kwa floor. Jana tuliona, Wakenya waliona UDA na ODM wamekutana. Bwana Ruto, wakati Raila alikuwa ODM haikuwa hivyo vile unaona hivyo. Na wewe unataka kulaunch manifesto ya UDA, unaita watu wa ODM wakuje waangalie. Watu wamekaa, wengine wanalala kwa viti. Hiyo ni madharau bwana, hatutakubali. Ile ya jana ile ni kutoa manifesto ya UDA. Hakuna kitu walisema. Alafu mimi napongezi huyu governor. Alisema hata kama ni mbaya mimi nitabeba mkono niulize rais. Huyo governor anataka kukutafuta mpaka nikupee hata kuku moja tu. Uliuliza rais swali mpaka anasema ha, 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 ha. Very good. Mimi nasema ya mwisho, watu najua watu wa two term watarudi kwa one term huku, kwa sababu huko hakuna watu. Asanteni sana.